KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, ungana nami Adela Thomas katika kujua mada mbalimbali, na siku ya leo tuna mada inayosema kwa nini kumekuwa na wimbi kubwa la wanaume kutelekeza watoto pamoja na wanawake. Ungana na mimi uweze kupata mambo mbalimbali kuhusiana na mada hii kupitia eneo hili la Tabata.
Kwa jina naitwa ndugu Ramadhani Lisu, ni mkazi wa Tabata Mawenzi. Ongezeko la vijana kutelekeza watoto, kikubwa kinachochangia kwamba wazazi wenyewe wa kike wana matatizo, sababu ili ongezeko linakuja kutokana na kwamba ushirikiano wa pamoja na kwa hakuna. Hiyo la kwanza. La pili, wanawake wengi wamekuwa hawana misimamo. Umeona? Unaweza kutoka zako kazini ukarudi bado upate furaha ukapata matatizo, yani ukapata makelele. Kiasi ambacho na utakuta anajiingiza kwenye vikundi vingine ambao kwamba wewe huvifahamu. Umeona? Unamuuliza, mbona hapa sielewi movement inakuwaje? Mfano kama siku weekend huko nyumbani, katoka huyo anagonga hodi, huyu anagonga, wewe kuna nini mbona sielewi? Hamna kitu. Hamna kitu. Wewe uko ushapigika na maisha, ushapigika na katika utafutaji umekuwa mambo magumu. Unamuuliza anakujibu anapotaka yeye. Ukitaka kudadisi kiundani umuulize, anakujibu anapotaka yeye. Kwa kweli hiyo ndio changamoto ya kwanza. Ya pili, midomo. Wanawake wamekuwa na makelele sana. Sana kuliko maelezo. Unamuuliza jambo anakujibu anapotaka yeye. Na huko ushavurugwa kazini, ukimuuliza basi mnaanzia hapo hapo. Mwisho wake kila mmoja angalie maisha yake. Na ukiangalia ili tusisumbuane, naambia mama nenda kapumzike. Niache kwanza mimi niangalie yangu na wewe kaangalia ya kwako. Yakimshinda haipiti hata wiki moja wiki mbili anaanza kanitekelezea watoto. Mara ustawi wa jamii, mara ameenda huku, mara ameenda huku. Umeona? Ukiangalia neno la msingi hakuna. Sababu ni nini? Na sasa hivi kwa sababu nyinyi mnasikilizwa, sisi tunaonekana madhaifu kila siku, tuna matatizo ni sisi. Kumbe chanzo ni nyinyi.
Unatoa wito gani kwa wanawake pamoja na wanaume kwa ujumla?
Kikubwa kwamba ni kusikilizana. Kila mmoja anapojua madhaifu ya mwenzake, mkae chini myatatue, mjue kiasi gani cha kuyamaliza. Ila tatizo kwamba nyinyi mmekuwa ni wabishi sana wanawake. Hamtaki kushindwa.
Mimi naitwa Saumu. Ongezeko nyingi la wanaume kutelekeza familia, mimi naona wengi, walio wengi hawana kazi. Ndio maana maisha yanakuwa magumu sana. Mtu anakuzalisha hapo, anakuacha hapo, unahangaika na watoto, vibarua hamna, vyenyewe pia vya shida. Kwa hiyo hilo mimi naona ndio changamoto kubwa sana. Kama kazi ingekuwepo angefanya kazi.
Unatoa wito gani kwa wanaume?
Wito wangu ni kwamba usichague kazi sasa. Ikitokea kazi yote ile, mradi tu apate riziki, watoto wale na familia iendelee, asichague kazi.
Kwa fikira zangu mimi nahisi wanaume maisha yamekuwa magumu, ama la sivyo labda tamaa zimekuwa nyingi za maisha, kutamani maisha yaliyokuwa mazuri kuliko haya tunayoishi nayo nyumbani. Kwa hiyo ukiishi nao akiona maisha haelewi, kashakuzalisha, kula kwenyewe haelewi, anakukimbia. Na la sivyo akienda huko akikuta wanawake wengine wenye hela zao, anaenda kuingia tamaa huko, anaacha watoto nyumbani, tunahangaika nao sisi wanawake.
Unafikiri ni ile kukutana na mwanamke mwenye hela ndio anaamua kutelekeze wewe?
Inachangia kwa sababu ya tamaa. Nayo si tamaa. Hapa si maisha magumu, kule kapata pesa atakosa kuondoka. Ataondoka.
Unaambiaje wanaume?
Nawaambia wajitahidi kuvumilia na sisi wanawake zetu nyumbani. Ndio nawaambia.
Mimi naitwa Nicodemus Azore. Mimi nadhani ni kwamba ni kwa sababu ya ukosefu wa elimu kwanza, alafu pili kutokujua umuhimu au thamani wa ndoa au thamani ya familia. Yes.
Kingine?
Kingine ambacho naweza kiona na kukuhisi kutokujua future ya kesho au kesho yake itakuwaje kwa ajili ya watoto wao au ndoa yao. Mimi cha msingi ambacho ninachokitoa kwa wanaume na wanawake ni kwamba watamani au wawe na wivu ya kujua uthamani wa ndoa ni nini na uthamani wa watoto ni upi. Kwa sababu familia nyingi watoto wakiharibikiwa wote wameharibikiwa. Ndoa zikiharibikiwa watoto wameharibikiwa. Kwa hiyo cha msingi watambue kwamba ndoa ni nini, watoto ni nini na thamani zao ni zipi.
Kwa sababu sasa hivi maisha magumu, Wakati wa mwanzo tulivyokiishi maisha yakuwa magumu zaidi. Na sasa wanawake ni wengi kuliko wanaume, na wanaume ndo wanawakimbia watoto kwa sababu ya maisha magumu, hakuna kazi, wanapata tabu. Mtu akiwahi kuzaa anaona maisha magumu, anawakimbia watoto wake.
Lakini enzi hizo wakati mama unakuwa, wanaume walikuwa wanaweza kuvumilia?
Walikuwa wanaweza kuvumilia hata kama maisha magumu, alikuwa anakaa na mkewe na kulea familia yake.
Unataka kuniambia vijana wa leo wamekosa uvumilivu?
Vijana wa leo hawana uvumilivu, maisha yakiwa magumu wanawakimbia watoto wao.
Unawaambiaje vijana ambao wanatelekeza familia zao na kuacha na kuondoka na kwenda mijini?
Nawaambia vijana wawe na imani ili kusudi familia zao wasizikimbie, wazilee kama tulivyokilea sisi.
Mtazamaji wa KASACO Media, na hii ndio tamati ya mada yetu ilikuwa inasema kwa nini kumekuwa na ongezeko kubwa la wanaume kutelekeza watoto pamoja na wanawake. Tumeweza kufahamu mambo mbalimbali, wakazi wa eneo hili wamezungumza kwamba ni ukosefu wa elimu, wengine wamesema uvumilivu, wengine wamesema kukosekana kwa uvumilivu, na wengine wamesema kwamba tamaa. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Adela Thomas.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.